Taji la Mfalme. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na nchi moja ya kifalme iliyojengwa kwa ufanisi mkubwa. Nchi hiyo ilisheheni majengo ya gharama sana, na mamwinyi wa mjini waliishi katika majengo ya kifahari ambapo waliweza kupanga mipango yao juu ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Lakini katika hao magwiji wa mjini walikuwepo watu wawili. Wao walikuwa na unafiki mkubwa, hawakupenda watu maskini waweze kutoka kimaisha. Mamwinyi hawa wao walikuwa ni wafanyabiashara walioweza kufanikiwa sana, lakini siri yao ya biashara ilibaki baina yao. Hawakupenda mtu yoyote haweze kufahamu namna gani wanaweza kufanya biashara zao ili wao waendelee kuwa matajiri wakubwa mjini pale. Bwana Abu, waona jinsi gani tuishivyo maisha ya kifalme namna hii? Nani awezaye kuyafikia maisha haya ya ufahari namna hii? Hakika kila siku tumekuwa tukichanja mbuga kwa kuendelea kutengeneza pesa kubwa kuliko wananchi wote hapa. Na sasa biashara zetu zinaendelea kukubali. Soko la India pia limefunguka. Soko la Misri nalo limefunguka. Hii ni fursa kubwa kwetu kuendelea kufanya utajiri mkubwa. Bwana Juma, hii ni fursa adhimu sana kwetu. Hakika sisi tutaendelea kuishika hatamu ya mji huu na hakuna yoyote atakayeweza kutushinda kwa utajiri isipokuwa mfalme pekee. Je, wafahamu yule mjomba wetu fukara aliyeko kule kijijini aendeleaje? Wamsemea mjomba Jafari? Ah, yule hana lolote. Yuko kule kijijini analima maboga. Sasa shakuwa kama mwenda wazimu. Amekuwa akiniomba kazi mara kadhaa, lakini nimemkatalia kata kata. Hakika sitaki awe tajiri kama sisi. Abaki huko kijijini akilima maboga yake, sio? Nchi hiyo ya kifalme ilitawalwa na mfalme aliongoza kwa hekima sana. Yeye hakumwonea mwananchi wa aina yoyote, bali aliongoza kwa busara sana, na kila mara alionekana na taji lake lililokuwa la kitajiri mno. Yaani taji la mfalme yule, hakuna ufalme wowote uliokuwa na taji la kifahari namna ile. Hivyo mfalme huyo alilipenda sana taji lake, na kila mara alipenda sana kukaa nalo katika kiti chake cha enzi. Thamani ya ufalme wangu imo ndani ya taji hili adhimu. Hakika taji hili ni la ghali sana. Furaha yangu ni pale napoliona taji langu mbele yangu, na kamwe taji hili likiweza kunitoka na kwenda mbali, basi ufalme wangu si chochote kwangu. Hivyo naahidi kulitunza taji hili kwa mikono yangu miwili, ili siku moja taji hili lisiweze kunitoka hata mara moja. Siku moja mfalme alitoka na kwenda katika chumba chake cha faragha ili aweze kupumzika. Na ghafla alikuja mchawi katika eneo lile. Mchawi huyo alitumwa na wale wa mwenye wa mjini ili waweze kuangusha chini utawala wa mfalme yule. Kazi ya mchawi yule ilikuwa ni kuchukua taji lile la mfalme.
Ule muda tuliongoja kwa hamu wa kuangusha ufalme huu sasa umetimia. Himaya hii ya kifalme sasa inaenda kuporomoka. Tunaenda kuchukua taji lake la thamani sana. Hatakuwa tena mfalme huyu wa maana sana kwa watu tena, kwa kuwa ufalme wake utakuwa tayari umeondoka. Mchawi yule alifungasha vilago vyake na kwenda zake, huku akiacha meza ya kifalme pamoja na kiti chake cha enzi angali hakina taji lolote. Na baada ya muda mfupi kupita, mfalme naye aliweza kutoka katika chumba chake cha faragha, huku akiwa na maswali mengi juu ya taji lake limekwenda wapi. Hakika alikuwa ni maumivu makali kwa mfalme huyu aliyolipenda sana taji lake la thamani ambalo lilibeba ufalme wake. Ni kitu gani hiki kimeweza kupata ufalme wangu? Silioni taji langu la thamani tena katika himaya yangu. Lazima nilirudishe kwa hali yoyote, na yoyote atakayekuwa kwanza kuliona taji hili, basi nitamteua na kuwa waziri mkuu wa nchi hii, na pia nitamfanya kuwa tajiri mkubwa kuliko matajiri wote wa nchi hii. Mchawi yule alikwenda moja kwa moja mpaka katika mashamba ya maboga. Mashamba hayo yalimilikiwa na mzee Jafar. Alichukua taji lile na kwenda kulificha katika boga moja lililokuwa kubwa kuliko yote. Kisha taji hilo liliweza kupotelea katika boga lile. Mara baada ya kuwa mchawi yule kaenda zake, lile boga liliweza kujifungua. Kumbe boga lile lilikuwa ni boga la ajabu. Hivyo halikuweza kuhifadhi taji ile kama mbegu, bali lilihifadhi taji lile kama lilivyokuwa mwanzo. Kisha boga lile likaanza kunadi. Mzee Jafari amekuwa mkulima wa maboga kwa muda mrefu, lakini juhudi zake zote zimebaki kugonga ukuta. Amekuwa akilima maboga haya kwa miongo mingi, lakini maisha yake yamebaki yakiwa duni. Sasa ni wakati wake naye kuweza kujivinjari kwa juhudi yake kubwa aliyoifanya katika kilimo hiki cha maboga. Atalichukua taji hili na kumpelekea mfalme na kuwa tajiri mkubwa. Mzee Jafari baada ya kuwa amefika shambani kwake, alikuta hali ya tofauti na si kama aliyokuwa ameacha jana. Alilikuta boga moja kubwa likiwa na taji ndani mwake. Nimekuwa nikisikia taarifa juu ya upotevu wa taji la mfalme. Taarifa hizi zimeenea kote mjini na vijijini. Bila shaka taji lenyewe ndo hile hapa. Sitojali kwa zawadi yoyote atakayoweza kunipa mfalme, lakini nitachukua taji hili na kuweza kumpa mfalme mwenyewe ili aweze kurudisha heshima ya ufalme wetu. Mzee Jafar baada ya kuwa ametembea umbali mrefu, hatimaye aliweza kufika kasrini kwa mfalme. Na mfalme aliweza kumpokea kwa uso wa bashasha sana, kwa kuwa alikuwa amelibeba taji lake, yaani taji la mfalme. Mzee Jafar alichukua taji lile na kuliweka katika meza ya mfalme. Kwa furaha aliyokuwa nayo mfalme, alikaa kimya kiasi bila kuzungumza, na baadaye akaweza kuzungumza. Bwana Jafar, nakushukuru sana kwa kuweza kurudisha taji langu. Hakika ufalme wangu ulikuwa unaenda kuanguka kwa kukosekana kwa taji hili.
Hivyo kwa kuwa umenifanyia jambo la kiungwana sana, nami lazima nirudishe wema kwako. Nitakujengea nyumba ya kifahari mjini hapa, lakini sitoishia hapo, bali nitakuteua na kuwa waziri mkuu wa nchi hii. Bwana Jafar alijengewa nyumba ya kifahari sana na mfalme yule, lakini pia aliteuliwa na kuwa waziri mkuu wa nchi ile, na yeye akawa tajiri namba moja kwa utajiri baada ya mfalme.